Sweetheart, hii ndio sababu kwa nini hujapata mwanaume wa kukufaa katika maisha yako hadi hivi sasa ninapoongea. Mwanaume anayekupenda na kukuheshimu atakuwa na mamlaka juu yako kwa sababu wewe ni wa kwake. Atakuelekeza, atakuongoza na kukupa maelekezo yote ambayo anahisi yanafaa nyie wawili kwenda nayo. Hapo ulipo sio kwamba hujawahi kupata hawa wanaume, lakini uliwashindwa ukawawekea vizuizi vya kukupenda wewe kwa sababu unasema wanakuendesha, wanakuburuza. Nataka ujiulize swali moja. Unataka mtoto ama unataka mwanaume wa kukuongoza na kuhakikisha nyumba yako iko safe, akulinde, akupe maelekezo na maisha yaende sawa? Wengi especially nowadays mnapenda watoto tena wasio na pesa, kwa sababu mnajua nikiwa na haka kijana hakatakuwa na mamlaka, hakatakuwa na usemi, hakatakuwa na chochote cha kusema zaidi ya mimi kumwambia fanya hivi, fanya vile. Kwa hiyo mnataka vitoto ili muweze kuwaendesha na kuwaburuza. Then pindi hao watoto wanapoburuza hisia zenu, mnakusanya mabaya ya watoto na kuyaunganisha na wanaume waliokuachia wewe kwa sababu ulishindwa kuongozeka, and then mnaanza kuita wanaume mbwa. My dear, kabla hujafungua kinywa chako kumuita mwanaume mbwa, jiulize kelele za kubweka zilianzia wapi.